Kwa hivyo tumeitana hapa leo, na ni muhimu vile mmefanya maamuzi kwamba wakati ambao sasa tunajipanga ili kuenda kwa kura nyingine, tusiwe watu wa kuhangaishwa, tuwe watu ambao tutapiga kura ambayo itakuwa na faida. Kwa mara ya kwanza tuko na viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali, mawaziri, wenye viti wa mashirika, wakurugenzi, hata spika wa Senate kwa mara ya kwanza anatoka Kilifi. Hiyo inamaanisha Mheshimiwa Ruto ameijali sana hii Kwale na Pwani kwa jumla. Lakini la muhimu mimi ni kuwauliza sana mumuunge mkono rais wetu William Samoei Ruto. Wale ambao wanatuletea upinzani, na mimi nina hakika nyinyi wananchi, kulingana na vile serikali inaendelea, nyinyi hamna kisasi na William Ruto. Au nyinyi mko na shida na rais? Nyinyi mko na shida na Rais William Ruto? Wale ambao wanampinga wana visasi vyao. Si unaona mwingine alikuwa naibu rais, si ana kisasi na rais kwa sababu aliondolewa kazi. Nyinyi mna kisasi na rais? Mna vita na Rais William Ruto? Alafu wale timu ambayo wamejiunda ili kupinga rais, ni nani ambaye nyinyi mna imani naye kwamba haya mambo yetu yeye atayaendeleza vizuri? Kuna yule mko na imani na yeye? Kuna yule ambaye ana mfano? Na kama hana mfano, kama hana mfano, sio maneno iko sawa? Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione two term ya William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya rais. Two term ya rais, two term ya William Samoei Ruto. Aendelee asiendelee? Na wale ambao wanagawanya watu kwa misingi ya kikabila. Hii Kwale County iko na kila mtu. Si namna hiyo? Iko na kila mtu. Kama yule mwingine anataka kuwa rais, lakini anaongea kabila, atatusaidia kweli? Ama anaongea maeneo, atatusaidia kweli? Kwa hivyo la muhimu, tunapotoka hapa, tujue kwamba Rais William Samoei Ruto ndio rais amejali hii county, ndio rais amejali hii pwani. Na mimi nawaomba mumuunge mkono tena sana. Aendelee asiendelee?